BREAKING TERRITORIAL LIMITATIONS. There are limitations that needs to be destroyed for us to move forward. It came to a time where the children of Israel were journeying toward the promised land that God had promised. Wakafika mlimani na wakaanza kuzunguka mahali pamoja siku baada ya siku kwa miaka 40. Lakini Biblia inasema Mungu akamtuma Musa na akamwambia, waambie watu hawa ya kuwa wamezunguka mlima huu ya kutosha, waambie waondoke waende mbele. Sasa kuna watu wamekuwa limited for a long, long time. And when we talk of a limitation, a limitation is a restriction. It is something that prevents you from moving forward or getting out of a particular environment. You know you want to get out of that environment, but in one way or another, you cannot be able to move forward. It is a barrier. It can be spiritual. Hiyo iko na, I think hii ndio ziko juu kiasi, so zipunguze kidogo tu. So a barrier or a limitation can be spiritual, it can be mental, it can be physical. Meipunguza sana. So a limitation can be spiritual, it can be mental, it can be environmental, it can be circumstantial, it can be physical. Unaweza ukawekewa kizuizi physical. Kama vile tunajua kuna watu wamefungwa jela ya kawaida. Huyo mtu ako Kamiti prison. That is a physical prison. Again, kuna wale watu ambao ni prisoners in the spirit. Paul anasema ninaondoka huku nikienda nikiwa nimefungwa rohoni. Unaweza ukawa na kifungo cha rohoni, kitu ambacho hakikuruhusu kuweza kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. And one of the ways the enemy can put you into spiritual prison is through witchcraft. Kupitia nguvu ya uchawi unaweza ukajipata katika kifungo cha rohoni, ukapata ya kwamba you want to move from a particular level to another level, but because of witchcraft forces hauwezi ukaenda popote. Paulo anasema kwenye 2 Thessalonians chapter 2 verse 18, nimetamani kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, naam hata mara ya tatu, mimi Paulo mwenyewe, lakini shetani alinizuia. Kwa hivyo njia moja ya shetani kuzuia mtu inaweza kupitia kurogwa, inaweza kupitia kurogwa na mtu, ama mtu anapeleka picha yako kwa urogi. Mtu anachukua picha yako, anachukua pesa, anaenda kwa uganga na unarogwa, na unapata ya kwamba hauwezi ukaenda popote katika maisha. Kitabu cha Numbers 22 verse 7. Wazee wa Midiani na wazee wa Moabu wakaondoka wakibeba ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikilia Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Balaamu alikuwa ni mchawi, na watu wakitaka kukuroga wanaweza wakaenda kwa mganga au wakatoa sadaka kwa mchawi.
Unajua mchawi na mganga ni watumishi wa shetani. Lakini mganga ako juu kidogo, kwa maana mganga anaweza kukuroga na mganga anaweza akajifanya daktari. Bwana asifiwe. Yaani mganga ako juu ya mchawi. Kwa hivyo wote ni watumishi wa shetani. Na mganga hawezi kuwa mzuri kuliko mchawi. In fact, mganga ni dangerous than mchawi, kwa sababu mganga anaweza kukuroga na mganga pia anaweza akatuliza, si kutoa uchawi. Mganga anafanyanga kitu kinaitangwa appeasing. They appease witchcraft. Kuappease ni kuituliza isifanye kazi kwa muda fulani. Ndio unaona mtu yeyote ambao anaendanga kwa mganga huwa hawezi kukosa mashida. Mashida yataongezeka with the time, mashida yake yataenda yakiongezeka, kwa sababu mganga atakwambia nimekutibu, ulikuwa unaumwa na shingo, anakuweka hiyo pepo, anakuweka hiyo pepo kwa mguu. Unaenda unamwambia, oi, ile shida imeinuka tena hapa kwa mguu, hapa kwa mguu. Anatoa kwa mguu, anaweka kwa magoti. Kidogo kidogo unaenda hapo unamwambia, oh, ile shida yenyewe mguu ilipona, magoti yalipona, lakini oh, nasikia mgongo. Anatoa kwa mgongo tena anaweka kwa masikio. Yaani atahakikisha kuna pahali ambapo utamtegemea. Sema washindwe. Ongeza tena, sema washindwe. So mchawi ako na mafuta kiwango fulani, anaweza akakuroga, lakini mganga atakuroga na pia anaweza akatuliza. Mungu atusaidie sana. So wazee wa Midiani na wazee wa Moabu wakaubeba ujira wa mganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Na Balaki maneno yake yalikuwaje? Wakati aliona wana wa Israeli wanaendelea vizuri, Biblia inasema aliuliza, ni nani hawa wameanza kujenga nyumba? Ni nani hawa wameanza kupanuka? Ni nani hawa wameanza kujenga mahema yao? Biblia inasema akasema, nichukueni hii pesa muipeleke kwa mrogi ambao anaitwa Balaamu, maana mambo yale ambayo anayatamka lazima yatimie. Akiroga lazima urogi yake ifanye kazi. Akiroga, Biblia inasema, maana najua yeyote ulaanie ulaaniwa, na yeyote ubarikie ubarikiwa. Kwa hivyo ndio nimekuambia kazi ya mganga ni hiyo. Yeye anaweza akajifanya anakubariki na vile vile akaweza kukuroga. Maana nasema whomsoever you curse, they are truly cursed, and whomsoever you bless, they are indeed blessed. Sasa akasema chukua hii pesa, akachukua akaroga, uchawi haikufanya kazi. Ilifika mahali Biblia inasema hata ukitaka nikupatie sehemu ya ufalme wangu na unirogee hawa watu, nitakupatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema hata wakiniroga hawatafaulu. Sema hata wakiniroga hawatanifaulu. Bwana Mungu, changanya ndimi zao. Sema Bwana, changanya ndimi zao. Watakapojaribu kuniroga, badala ya kuniroga wanibariki katika jina la Yesu. Ninakutabiria kazini, hata wakijaribu kukuroga hautarogeka. Nasema hautarogeka. Nyumba yako haitarogeka. Sema sitarogeka katika jina la Yesu. Sema watajaribu lakini hawatafaulu. Sema watajaribu lakini hawatafaulu.
Katika jina la Yesu. Biblia inasema walipopeleka ile sadaka, walipopeleka ule ujira wa uganga mikononi mwao, wakapatia ule mchawi, akajaribu, akapambana, akapambana. Biblia inasema ule uchawi wao hukufanya kazi. Biblia inasema Balaki aliuliza swali, wewe nimekulipa kuroga hawa watu na kuwalaani, lakini badala ya kuwalaani unawabariki. Sio ndio maombi yangu mwaka huu kwako? Nasema hii ndio maombi yangu kwako mwaka huu. Watakapoinuka kukulaani, badala ya kukulaani wapate wamesema ubarikiwe. Sema amen. Sema amen. So God did not create you to live locked in a box of limitations. You were born with a purpose destined to expand and impact. Praise the Lord. Yaani Mungu alikuumba ili uwe mtu ambao uko na impact katika generation yako. Na mwaka huu ninaona mtu ameketi hapa, unaketi hapa, maisha imekuchanganya, lakini mwaka huu kabla hujaisha utakuwa na ushuhuda mkubwa. Nasema utakuwa na ushuhuda mkubwa. Sema nitakuwa na ushuhuda mkubwa kwa jina la Yesu. Sema walioniona nikilia wataona nikicheka, wataona nikifurahi katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema usifurahi juu yangu ewe adui yangu, maana niangukapo nitasimama, niketipo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Hiyo ni kitabu cha Mika mlango wa 7 na mstari wa 8. Mika chapter 7 verses 8. Usifurahi juu yangu ewe adui yangu, maana niangukapo nitasimama, niketipo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Kuna watu wako hapa, kuna mtu umekuja hapa na kilio, machozi yako ni mengi, na hata ukieleza watu hakuna mtu anaweza akaelewa, lakini nataka nikuombee katika jina la Yesu. God will wipe away your tears. I say God will wipe away your tears and God will give you a miracle. Sema amen. Kuna watu ambao wameshikwa mateka, hawajui kule wanaelekea. Paulo amesema ninaondoka naelekea Makedonia, huku nimefungwa rohoni. Kuna watu wana vifungo, kuna watu wamekalishwa pahali ambapo hawataki, lakini kutoka siku ya leo pokea uwezo wa kuinuka. Sema nitainuka tena. Hata kama umeanguka, sema nitainuka tena. Biblia inasema wakati watu wanaanguka, utasema kuna kuinuka. You must say, you must speak. Kuna nguvu katika kusema. Sema amen. Sema nitainuka tena. Sema I will stand again. Sema I will stand again. In the name of Jesus. Sema I will stand up again. In the name of Jesus. Every life has a starting point and a destiny. You may have been born in a special town, family, or environment, but your destiny goes beyond those beginnings. Yaani maisha yako na starting point na destiny ama destination. Destiny comes from the word destination ama finishing point. Kila mtu ako na finishing point. And that is why huwa nakuambia ya kwamba usijione vile ulivyo kama ndivyo utaisha. As long as there is God in your life, kama Mungu ako upande wako. Hebu tuende kwenye kitabu cha 1 Peter chapter 2 verses 9 to 10. 1 Peter chapter 2 verses 9 and 10. What does the Bible say?
Ukitusomea Kiswahili inaweza kuwa poa. First Peter chapter 2 verses 9.
First Peter 2 verse 9.
Chapter 2 verses 9 and 10.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali nyinyi ni mzao teule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
watu wa miliki ya Mungu,
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani,
mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 10.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa,
Which in time past were not a people,
bali sasa ni taifa la Mungu.
but are now the people of God,
Mliokuwa hamkupata rehema,
which had not obtained mercy,
bali sasa mmepata rehema.
but now have obtained mercy. Thank you. So unapoangalia hapo unaona Biblia inasema you are a chosen generation, a royal priesthood and holy nation, a peculiar people. Yani watu wa kipekee. Sema mimi ni mtu wa kipekee. Unajua watu saa ingine watu wanaweza kukuchanganya. Wewe anakuangalia anakuambia sasa wewe sasa wewe unajifanya, kwani do you think you are special? Mwambie I'm a peculiar person. Yaani mimi ni mtu wa kipekee. Sema amen. Mtu kama mimi hakuna mwingine duniani. I'm peculiar. Sema amen. Sema I'm a peculiar person. In the name of Jesus. Sema I am peculiar because God said so. In the name of Jesus. Unajua kuna vile watu wanakuona na kuna vile Mungu anakuona. Kuna vile yule aliyekupatia uhai, aliyekuumba na akakuokoa kutoka kwa dhambi, anakuona. Anapokuangalia anasema you are a royal person. Sema amen. Unajua mtu royal ni kumaanisha hata kama leo sura yako haikai kama unaweza tajirika, you are royal. Royalty is in you. Sema royalty is in me. Sema I am royal in the name of Jesus. Sema amen. Yaani damu yako, DNA yako ni ya royalty. And that is where God is pushing you this month. Nasema hapo ndiye Mungu anakusukuma uingie. Sema amen. Verse 10 anasema which in time past were not a people. Yaani watu walipokuangalia siku zilizopita hawakuona ukiwa mtu. Wengine walikuita umbwa, wengine walikuita mtu bure, wengine walisema huwezi ukaendelea. But let me tell you, Mungu akikuangalia anasema in the past you are not a people, but now you are special. Sema amen. You are blessed. I say you are blessed. Sema I am blessed. Sema I am blessed in the name of Jesus. So the place of birth is a starting point, not a permanent assignment. God desires to elevate you from limitation to elevation. Praise the Lord. And from captivity to dominion. Inawezekana leo wewe ni mateka wa nguvu za giza, laana za ukoo na limitation za mahali unaishi ama mahali umezaliwa, lakini Mungu akikuangalia, he wants you to dominate. You know, Genesis 1 verses 28. And God blessed them and he said, be fruitful, multiply, replenish the earth and have dominion. Mungu akikuangalia, hata kama sahi mshahara yako si poa, hata kama biashara yako haiendelei vizuri, Mungu anakuona, your ending shall be great. Mwisho yako utakuwa mkubwa.
Na kuna mtu hapa Mungu anakutoa hiyo kiwango ya captivity, you begin to dominate and you shall continue to dominate. Sema amen. Sema I shall be elevated from captivity to dominion in the name of Jesus. So Mungu akikuangalia hauna DNA ya shida. Hata kama saa hii uko na shida, hiyo ni starting point, but your end point utakuwa juu. Sema amen. Sema nitakuwa juu. Sema nitakuwa juu. So that is why nimesema territorial limitations are barriers. Physical, spiritual, psychological ama mental. Zingine ni cultural that confine your potential. They may show up as family, generational barriers, limitations ama limited opportunities. You see, na spiritual oppression. Kuna watu wanateswa kiroho. Eh? Unasikia mtu akisema anachapangwa na vitu haoni, anadungadungangwa na vitu haoni. Mtu anaogopa kitu haoni, wengine kunyongwa na vitu hauoni. Unaona mtu ananyongwa, akienda kulala ananyongwa, unanyongwa, unaamka asubuhi unaumia, ni kunyongwa. Wengine ni kulalishwa na mavitu. That is what we call spiritual oppression, yaani mateso ya kiroho. Unapata ya kwamba huyu mtu anateswa, anahangaishwa, ndoto mbaya. Unaona unapandishwa kwa ghorofa juu, unaachiliwa, unafly kama ndege, mabawa inaanza inafanya nini? Mabawa yako inachoka, unaona unaingia kwa shimo, Ama unaona unakuja kuanguka katika in a very hard surface, unaumizwa kwa sababu that is spiritual oppression. Wengine hata ni kuongeleshwa, wanaongeleshwa, wanaambiwa wewe huwezi kuwa mke wa mtu, wewe huwezi oa mtu, wewe huwezi kuzaa, wewe huwezi pata kazi, maisha yako yatakuwa ya shida. Sasa unapata kwamba huyu ni mtu, this is somebody that is being spiritually oppressed. Leo itakoma. Nasema leo itakoma. Na wengine hata wanaambiwa utakufa, utakufa, hutaishi, utakufa. Kuna jamaa moja aliletangwa zamani kidogo, na tunakuja kumuombea na pastor wetu, Bishop Steve. Bishop Steve is one of our bishops in Thika, Mount Kenya East. So wakati mmoja jamaa huyu akawa anasema kila usiku anamwambia jinyonge, na jamaa akafika mahali akaanza kukua wanawazimu. So Bishop Steve akaniambia kuja hapa tuombee huyu jamaa. Tukampeleka huko juu tumuombee. Tumeenda tumechukua mafuta. Sasa wakati Bishop Steve amechukua mafuta amuwekelee, yule mtu akasema, haki ya Mungu, wacha hivyo mnasema mimi ni wazimu. Mkinimwagilia mafuta ndio itakuwa wazimu pio. Niko nguitha. Akasema mkijaribu kunimwagilia sasa ndio nitakuwa wazimu. Sasa yaani ukiangalia huyo mtu hayuko wazimu, ni spiritual oppression. Lakini wale wako kando yake wanafikiri ni wazimu. Anasema mkijaribu mwambitikizie mautasu ni wangu ndio nitakuwa wazimu. Sasa tunashindwa huyu mtu, na vile saa hiyo ameletwa amefungwa na nini? Amefungwa na kamba na kufungwa miguu na kamba, yani amefungwa mikono, miguu na amebebaniwa. Na anasema bado yeye si wazimu, mkinimwagilia mafuta ndio nitakuwa wazimu. Sasa wewe ukiangalia, that's a spiritual oppression. It is a demon of oppression. Sema, I refuse to be oppressed both physically and spiritually. In the name of Jesus, every power oppressing me spiritually and physically, I command you, Die by fire. Die by fire. Die by fire. In the name of Jesus. Kuna watu wako hapa, ukiwaona mchana unaona vile mtu ako msafi. Enda usiku, usiku anaanza kuogopa nyumba. Nakumbuka wakati mmoja tuliweka crusade pale Bima Road. Na msichana mmoja akakuja hapa. Alikuwa akipata mwanaume ni mateso tupu, wanaanza kupigania kitu hakuna. Hivyo tu bure. Wanaanza kupigana pigana pigana, baadaye yule msichana akakuja na akapata, akaniambia, "Pastor, wacha hata hiyo ya kupigana na mwanaume. Hiyo ni shadow. Niko na shida ya kwamba ninalipanga nyumba na silalangi." Analalanga kwa rafiki yake. Kwa sababu akiingia halale atasumbuka, ataangaishwa, atapigwa makofi, na ni kwa nyumba yake amelipa. Na akai na mtu mwingine, na si kwa ndoto, kuchapwa serious mpaka ataamuka asubuhi ameumia. Akawa analipa nyumba lakini analala kwa jirani. Analala kwa rafiki yake. Baada ya kukombolewa alilala kwa nyumba yake, amepata mume, amepata mtoto. Sema amen. Sema amen. Sema spiritual oppression must end. Sema spiritual oppression must end in the name of Jesus. So kuna masauti zinakuambia ya kwamba huwezi kupita hii kiwango. Nimewahi ombea mwanafunzi mmoja. Mashetani zinamuongelesha, zinamwambia wewe hauwezi ukasoma. Huwezi ukasoma. Utasoma kama nani? Hapa kwenu we angalia nani amesoma akapata kiwango cha degree. Huwezi ukasoma. Ni nani kwenu amepita secondary, amepita form 4? Hakuna, hauwezi ukasoma. And the young man was doing very well in school, lakini siku zote akiscore vizuri, shida inakuja. Anaanza kusomewa na mapepo, itamsomea mpaka asubuhi. Asubuhi ikifika inamwachilia, analala. Hiyo siku anakataa kwenda shule. Yaani unapata hawezi kutoka kwa dormitory, analala kabisa. Walimu wakaanza kusema huyu mtoto anavuta bangi siku hizi, wakachunguza wakapata hakuna bangi anaingizanga. Hiyo that is why nasemanga ya kwamba watoto wako pia wanahitaji madhabahu ya Mungu. Na si tukukuwa na si kukupata madhabahu, they need to be actively involved katika mambo ya madhabahu. Sema amen. Wewe ukuwe involved na watoto wako pia wakuwe involved. Sema amen. Sema Bwana nisaidie. Sema I will go beyond the limitations of my village. Unajua vijiji na maeneo mengi yako na utawala wa giza. Maana watu hawapatii Mungu nafasi inayostahili. Michezo ile kwa watu wameokoka. Mtu anasema ameokoka, lakini zile vitu anafanya between Monday and Saturday, ukirekodiwa na ziwekwa kwa kanisa hivi kwa video. Mungu atusaidie. Huyo mtu hawezi rudi kwa hiyo kanisa. Sema ai, wamenijua kabisa. Kwa sababu zile vitu wanafanya between Monday and Saturday saa asubuhi ni vitu nyingi. Lakini mtu huyu anasema ameokoka. So maeneo mengi yametawaliwa na utawala wa giza. Na ndio naona Yesu anamuita shetani, anasema the devil is a god of this world. Ni Mungu wa ulimwengu huu. Praise the Lord. He is a god of this world. Kwa hiyo unakuja unapata mapepo yametawala maeneo, kwa sababu shetani ako na jinsi anaweza akaishi katika maisha ya watu, ukapata ya kwamba ijapokuwa wameokoka, lakini roho ya compromise, roho ya kutotaka kukaa ndani ya Mungu kikamilifu inawakalia. Na wacha niwaambie, wokovu si kukaa tu umeboeka. Wokovu si kutotangamana watu. Unaweza ukatangamana na watu lakini bado ukawa umeokoka vizuri. Sema amen. Na mwangaza wako ukamulikia wengine. Sema amen.
Yesu anasema we are the light of this world. Sisi ni ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi ya ulimwengu. So we must live to according to our mandate, vile Yesu anasema. So today I want us to look unto different limitations. Katika ibada ya asubuhi nimeangalia barriers aina mbalimbali ama vizuizi aina mbalimbali. Na one of the limitation ambao nimeongea sana ni the spirit of unbelief, because faith is a spirit, unbelief is a spirit. Biblia inasema having the same spirit of faith have we believed and so have we spoken. Sema amen. Mwambie mwenzako imani ni roho. Sasa hujaongea, ongea sasa vizuri. Angalia mwenzako mwambie imani ni roho. Na uoga ni roho. Na kutoamini ni roho. Praise the Lord. Praise the Lord. Biblia inasema having the same spirit of faith have we believed and so have we spoken. Bwana asifiwe. So it's a spirit. Ni roho. Na hii roho haikuji kwako tu kwa sababu unasema tu roho njoo njoo njoo. Hii inakuja by diligently seeking God, by diligently studying the word of God, by diligently attending services. Kuna kujipeana kikamilifu kuwa katika ibada. Sema amen. Hebu tuende kwenye Biblia yako. It's in the book of Biblia inasema God has not given us a spirit of fear. Spirit. Ndio nimekwambia fear is a spirit. Unbelief is a spirit. Faith is a spirit. Hebu tuangalie hapo. Kuna mstari hapo nataka tuangalie kwenye kitabu cha Timothy. Timothy anasema God has not given us a spirit of fear. 2 Timothy chapter 1 verses 7. Timotheo wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 7. For God hath not given us the spirit of fear. Sema fear is a spirit. But of power and of love and of a sound mind. Hata roho ya wasiwasi ni roho, ni spirit. Aha.
Timotheo wa pili chapter 1 verse 7. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
bali ya nguvu na ya upendo na wa moyo wa kiasi. Praise the Lord. So lazima ujue ya kwamba faith is a spirit. Let's see what the Bible says. Having the same spirit of faith. Eh? Uone hapo 2 Corinthians chapter 4 verse 13. 2 Corinthians chapter 4 verses 13. Inasema we having the same spirit of faith, according as it is written, I believed and therefore have I spoken. We also believe and therefore speak.
Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa, Naliamini,
naliamini Na kwa sababu hiyo nalinena.
na kwa sababu ya hiyo nalinena.
Sisi nasi twaamini,
Sisi nasi twaamini,
na kwa sababu hiyo twanena.
na kwa sababu ya hiyo twanena. Bwana asifiwe. So unaona ya kwamba fear stops people from stepping into their destiny. Roho ya uoga inasababisha watu kutoingia katika destiny yao. Na mimi nataka nikuambie, kama utafaulu katika chochote ambacho kinahusu Mungu, lazima upige teke roho ya uoga. Unaipigaje teke? Unaingongaje? Unaishindaje? Unaishinda kwa kupokea neno la Mungu, kuliamini na kulitamka na kulitendeza kazi. Ati? Yaani kuamini kile Mungu amesema. Akisema kwa jina langu mtang'oa pepo. Ukiona pepo kwa watoto yako, ng'oa. Ukiona pepo katika biashara yako, ng'oa in the name of Jesus. Unaweza kaaji siku mbili hauuzi kwa biashara yako na unaona ni normal, na uko hapo unaweza kusema huyu watu hawana pesa. Watu hawana pesa. Wewe umeingia kwa barabara ukaona vile magari zinakunywa mafuta. Na unasema hakuna pesa. Kwani vitu zako ndio hazina pesa ya kununua? Sema shetani ashindwe. Sema ashindwe. Haiwezekani wewe ndio utaweka biashara na biashara ikwame. Hata kama wengine wamekwama, wewe haufai kukwama, maana wewe ni tofauti. Sema amen. Biblia inasema katika kila kazi mna faida. Hebu tuende kwenye kitabu cha Proverbs 14:23. Proverbs 14:23. For unto every labor there is profit. Unto every labor there is profit. Kwa kila kazi mna faida. Hiyo ni Biblia.
Proverbs 14:23.
23.
Katika kila kazi mna faida.
Ha?
Katika kila kazi mna faida.
Hebu mwambie mwenzako sikize hiyo.
Msikiza hiyo.
Wewe mwambie mwenzako sikize hiyo. Wacha tu kusoma kwanza. Kwanza mwambie mwenzako, hebu sikize hiyo.
Msikiza hiyo.
Hebu mwambie vizuri tena, mwambie sikiza hiyo.
Sikiza hiyo.
Aha.
Katika kila kazi mna faida.
Katika kila kazi kuna nini?
Faida.
Hebu ongea kwa nguvu. Kila kazi kuna nini?
Faida.
Katika kila kazi kuna nini?
Faida.
Wewe sio mtu ule utapatanga kibarua, ule utapatanga kazi ile yenye ukilipa fare na urudi ukule. Yaani unaishi from hand to mouth. Yaani wewe kazi yako ni pesa yako ya kukula, yani kulipa matatu. Mwisho wa mwaka wakifanya hesabu anasema tumepata faida hii. Landlord wako nimepata faida hii. Mwenye anakuuzia mboga amepata faida. Wewe ni kungumu, hata fare ya kwenda ushago hakuna. Mwambie mwenzako kila kazi kuna faida.
Kila kazi kuna faida.
Yaani faida ni kila kinachobaki baada ya matumizi ya kawaida. Mimi nikisema niko na faida kwa biashara yangu, ina maana nimelipa rent, nimelipa mfanyikazi, sema amen, nimelipa stima, na hii ndio faida, na capital nimeweka kando. So what am I saying? Haufai kupitia mwaka tu ukifanya kazi. Hapana, panafaa paonekane faida katika huo mwaka. Angalia mwenzako mwambie kutakuwa na faida mwaka huu. Hey, ulikuwa umelala sasa. Hebu angalia mwenzako mwambie kutakuwa na faida mwaka huu katika maisha yako. Kwa jina la Yesu. Hautapitisha muda kwa huu mwaka, hautapitia mwaka huu. Mwaka utakuwa na faida kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Na akaunti vile kamekauka, mfuko huna kitu, akaunti haina kitu, M-Shwari hakuna kitu unaweza save. Yaani mpaka umeletewa mpaka simu ya usave.
Chama huwezi lipa. Yaani maisha ngumu. Biblia imesemaje? Proverbs 14:23. Hey.
Proverbs 14 verse 20.
Isome tu, soma tu.
Katika kila kazi mna faida.
Katika kila kazi muna faida.
Mna faida.
Yaani wewe hata kama kazi yako ni kuchimba choo, kunafaa kuwa na faida.
Amen.
Hakuna kazi haiwezi letea wewe pesa. Sema amen.
Amen.
Hata kama ni ya kuchimba choo, hata kama ni ya kuuza kiberiti, hata kama ni ya kuuza nyanya, hata kama ni ya kuuza omena, hata kama ni ya kuuza vitabu, hiyo kazi inafaa ilete nini? Sema nitakuwa na faida. Sema I refuse to live from hand to mouth in the name of Jesus. So spirit of fear, roho ya uoga inafanya huwezi kiri neno la Mungu. Maana wengine ukikiri neno la Mungu ukisema kwa kila kazi nitapata faida, kuna watu wanaona wewe kichwa yako huelewi hii kazi gani unafanya. Huelewi, ni kama uko na kiburi. Wanaona ni kama ni kiburi. Si kiburi. We are blessed. And I tell you, you shall be a blessing this year. I say you shall be a blessing this year. So number 2, the spirit of unbelief. Roho ya kutoamini. Na hii naomba Mungu atusaidie. Hii ndio ile mitume wa Yesu ilifika mahali wakamwambia Yesu, Bwana ongeza imani yetu. Bwana ongeza nini? Bwana ongeza imani yetu. Kwa sababu walisikiza akaona hiyo hata kama. Let me tell you something. Mikono yako inaweza endesha gari. Mikono yako inaweza kuwa na title deed. Hii Nairobi. Inawezekana. Inawezekana. Kwa mtu ambao hayuko ndani ya ndoa anaweza akawekwa pete kwa jina la Yesu Kristo. Akawekwa pete na mume au mke anayemdhamini. Sema amen. Sema amen. Ukawekwa pete na mtu ambao anakudhamini, mtu ambao anaona value yako. Praise the Lord. Na inawezekana. So spirit of unbelief is a major limitation. Unbelief is one of the greatest limitations in the Bible because it prevents people from experiencing God's power. Matthew chapter 13 verses 58. Hii ni mojawapo ya zile vitu ama kizuizi kile kikubwa kabisa. Matthew 13:58. And he did not many mighty works there because of their unbelief. Hakufanya miujiza mikubwa hapo maana kwa sababu ya kutoamini kwao.
Matthew 8, 13, 58. Wala hakufanya miujiza mingi huko
Wala hakufanya miujiza mingi huko
kwa sababu ya kutoamini kwao.
kwa sababu ya kutoamini kwao. Ukisoma hapo chini nasema aliwekelea watu wachache mikono. Aliwawekelea tu ile ya acha niwawekelee hawa kwa sababu waseme sikuwagusa. Acha nikwambie, unbelief ina dilute nguvu ya Mungu. Ina paralyze nguvu ya Mungu. Praise the Lord. That is why wale walikuwa katika ibada ya kwanza niliwaambia kitu, nikawaambia kwa nini shetani ako mbioni kudiscredit every pastor, every man of God. Ukienda kwa social media, ukienda TikTok zimejaa huko, lakini hawakuambiangi ni pastor mgani mzuri, wanakuambianga tu ubaya wa kanisa. Let me tell you, Yesu alichagua mitume 12. Hawa mitume 12 Yesu alichagua, alituonyesha nobody is perfect. Ni grace ya Mungu inatubebanga kwa sababu sisi ni watu. Biblia inasema Wala hakuna kuhani asiye na lawama. Hakuna kuhani asiye na nini? Hakuna kuhani asiye na nini? Yesu Kristo pekee asiye na lawama. Mungu pekee asiye na lawama. Sema amen. Kwa sababu mchungaji, unajua ni wewe na mimi, ni watu kama sisi, ni watu kama. Twende kwenye kitabu cha James chapter 5 verse 17. I want to show you something. So shetani anatafuta jinsi ya kufanya roho ya unbelief imee na ishike mizizi katika mioyo ya watu, kwa sababu ya kupoint fingers kwa kila mtumishi, kwa kila mtumishi anaofanya miujiza, asiyefanya miujiza, anaohubiri kwa moto, asiyehubiri kwa moto kabisa. Aha.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenyewe tabia moja na sisi.
Ngoja kidogo. Unajua ukisoma katika Biblia unaona Elia as a prophet, as a man of God, very powerful. Eh? Anasema, if I be a man of God, let fire come. Na moto inashuka. Unafikiri Elia alikuwa mtu special? Hebu tusome tena.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe,
Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
na akaomba mvua isinyeshe kwa miaka 3.5 na haikunyesha.
Akaomba tena,
Akaomba tena,
mbingu zikatoa mvua,
mbingu zikatoa mvua,
naye nchi ikazaa matunda yake.
naye nchi ikatoa matunda yake. Bwana asifiwe sana. So watumishi wote wa Mungu unaona katika Biblia walikuwa watu kama sisi, walikuwa watu wa tabia kama sisi. Wakati wa mvua walishindwa, wakati mwingine watatoka waende kanisani aje. Lakini kitu walifanya, walikataa kuona hiyo limitation, wakasema heri ninyeshewe nikienda nyumbani mwa Mungu. Sema amen. The difference ilikuwa bidii. Ilikuwa nini? Ilikuwa bidii. Na some of those guys, most of them, soma historia zao, hata mabibi walikuwa wameshindwa na mabibi. Yeah. Walikuwa wameshindwa na mafamilia. Sisi tumepambana. Ukipata mke wangu amelalamika kuhusu pastor, inakuwa ni kama amelalamika kuhusu malaika. No. Of course hajawahi. Lakini I mean, ukipata pastor amekuwa na challenge ya family, you feel like this man has failed, his man amefail. Ni mtu kama hao. Niambie, bibi wa Elia alikuwa anaitwa nani? Hata mtoto mmoja nipatie. Wewe ukiona nimepambana, niko na wife na watoto watatu wanaenda shule, na niko na wife na ubiri, anasema haleluya, shukuru Mungu. Ewe, wajamaa walikuwa wameshindwa na mabibi. Lakini ukisoma story ya Elia, unaisoma alafu unaangalia kashida kamoja ka pastor, unasema this is not a man of God. Kama ni man of God, kwa nini? My friend, Elia alitishwa wakati mmoja, akaenda kulala chini ya mti wa mretemu, akasema I'm not better than my fathers, let me die. Malaika wa Mungu akamuuliza, wewe kani hapa unafanya nini hapa? Kwani unataka kukufa? Amka ukule keki na uendelee. Unasikia? Akakula, akatoka, akaenda 40 days. Sema amen. Sema amen. Musa anapata wanaume wanapigana, akaangalia akaona huyu ni Myahudi na huyu ni Muegypt. Akashika kamoja akapiga na akashika peke yake. Wacha pastor aslap mtu. Aslap mtu tia. Huyo si mtumishi wa Mungu, ni shetani hiyo. Huyo alipiga na akaua kabisa na akazika akiwa pekee. Wewe unanielewa? Nakuuliza kama Rais Ruto. Wewe unanielewa? Nyinyi mnanielewa? Yaani unaona This man of God. And Biblia inasema he was a prophet. Jamaa alikuwa anakaa mlimani 40 days na Mungu. Siku ngapi? 40. Akiwa na enanga imeli, wako na Mungu wako wangapi? Wawili hapo. 40. Mara ngapi? Mara mbili kwa maisha ya Musa. 40 days, yani wako hapo na Mungu. Wako tu hapo na Mungu. Jesus, God, Lord, I love you. Lord, I love you. Lakini jamaa ni mnyongaji, ananyonga mtu. What are you talking? Siku moja Musa ametoka mlimani, akaja akapata wana wa Israeli wamefanya nyokonyoko, akawashika zile vitu walikuwa wametengeneza kama mifano, akazichoma, akazisiaga, akawakunyisha kama soda. Mungu wa Ngai, mtu wa Mungu. Na ametoka mlimani 14 days na Mungu. Umeona tu pastor siku moja amekasirika akasomea kanisa. Akasema hii si kanisa, sitawahi kuja tena. Huyo mtu hata si mtumishi wa Mungu. Si mtu wa Mungu. Musa aliwachapa viboko na akawakunyisha. Sema amen. Sema amen. Siku moja Musa amekasirika na kanisa, akasema hawa watu huwa wote kabisa hawa. Musa, mtumishi wa Mungu, shida iko wapi? Wakufe wote, wakufe wote, wakufe. Ai. Wewe ni mtu wa Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba alikuwa mnyenyekevu kuliko watu wote. Sema amen. Kama Musa alikuwa mnyenyekevu na anashika watu anawakunyisha vitu kama hivyo, anaambia Mungu wa wote, bado ndio ananyonga mtu, anaua na anazika, na alikuwa mnyenyekevu. Mwambie mwenzako achia Mungu watu wake wewe. Mwambie mwenzako achia Mungu watumishi wake. Sema amen. Sema amen. Yesu anatuonyesha wakati anachagua mitume wake 12 ya kwamba Mungu huita watu wa aina zote. Mungu huita watu wa aina. So ukipata watu wa style ya Apostle Alex, upate wengine wa style ya Apostle Musili, upate wengine wa Bishop Harrison Nganga, upate wengine wa aina ya Komanda, wote ni watumishi wa nani? Wote ni watumishi wa nani? Wote ni watumishi wa Mungu. Wengine wanakuja kama father wa Catholic, anasema Ngai amuadhime, Mungu awabariki. Wote bado ni watumishi wa nani? Yes. Wacha wafikie wale ambao Mungu amewaita wakiwa hivyo walivyo. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema wewe ni nani kumhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa maana mbele ya mkubwa yake huanguka au kusimama. Sema amen. Sema amen. Who are you to judge another man's servant? Because it is before their master they fall or they stand. Sema amen. Mwambie mwenzako achia Mungu watumishi wake. Sema amen. Na usikize neno lake, ushike neno lake, na roho ya unbelief ing'oe katika moyo wako. Sema amen. So shetani anatafuta hiyo roho ya kutoamini iingie katika moyo kwa kuonyesha madhaifu, lakini yale mazuri hautawayapata kwa TikTok. Wasema sasa hao watu kazi yao ni kupatia watu chakula, kazi yao ni kupatia watu chakula, kazi yao ni kutoa watu mapepo, kazi yao ni kuponya watu. Utawaipata hiyo. Utapatanga kule walifail. Sema amen. Na mimi huwa naambia watu, wale watu ambao kwa mfano hata ninaweza kukuombea, nikuombee ukatae kupona na ukufe, lakini imani yangu ilikuwa ni upone. Ilikuwa ni ufanye nini? Na sisi tuko na imani kubwa. Ndio naona hatuna mochari tumetengeneza. Sisi hatuna dawa tumeshika. Tunaamini Mungu katika jina la Yesu unaweza ukapona. Wengi wamepona, sema amen. Na kama leo wale madaktari tumewalipa pesa wakatibu wagonjwa wetu, na bado wagonjwa wetu wakakufa, wakiwa ndani ya hospitali, hatuwaiti fake doctors. Na sisi tusiite watumishi wa Mungu fake. Kama walikuombea na hukupokea muujiza, kuna vitu nyingi. Inawezekana wewe hukuamini hiyo. Sema amen. Sema amen. Pia muda wako unaweza kuwa ulikuwa umeisha. Sema amen. Wangapi uliwahi peleka mgonjwa hospitali akatibiwa, akapewa dawa zote, mkapima kila kipimo yote mliambiwa na daktari, na mwisho alikufa? Weka mkono juu. Oh, hao madaktari walikuwa feki? Eh? Walikuwa feki hao madaktari? Hawakuwa feki. Hawakuwa feki. So hivyo hivyo mtumishi wa Mungu hawezi akawa feki kwa sababu amekuombea na hukupata msaada. No. No. Sema amen. Sema amen. So spirit of unbelief inawekwa katika moyo kupitia runinga, kupitia matamshi kwa Facebook, matamshi kwa TikTok, matamshi katika YouTube. Watu hawa watu ni feki, hey, kama wanaponya kwa nini wasiende hospitali? Hata Yesu katika siku za Yesu zote, wewe uliwahi sikia mahali Yesu alienda hospitali? Mtu akiwa na imani atoke hospitali akuje wapi? Ni imani inafanya atoke huko akuje wapi? Bwana asifiwe. Hata mitume wa Yesu hawakuenda hospitali. Sisi tutafanana na nani? Kile Petro alifanya, kila Paulo alifanya, waliombea vitambaa vikapelekewa wagonjwa hospitali, wakafanya nini? Halo? Sasa wewe tunakupatia mafuta, tunakupatia vitambaa, sema amen. Sema amen. Lakini sasa siku za leo watu wanataka tufanye vile wanafikiria. Imani si emotional. Imani inatokana na neno la Mungu. Mtu akiwa na imani atoke hospitali akuje hapa aone kama hatapona. Sema watapona. Ongeza tena, sema watapona katika jina la Yesu. So even when Jesus was present, miracles were limited because people did not believe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani wakati roho ya kutoamini inapenya katika moyo wako, sasa inasababishanga Mungu asifanye kazi. Zile vitu zilizuia wengine kule nyumbani zinakuzuia. Kwa nini? Kwa maana kile kinatufanya tuwe tofauti ni imani yetu. Ni imani. Na kile kinaweza kutusaidia ni neno la Mungu. The word of God that is implanted in our hearts. Hiyo ndio inaweza ikajenga imani yetu. And let me tell you something very important. Wakati neno la Mungu limejaa katika moyo wako, imani yako ngenji yake inaenda ikiinuka. Mambo yale yalikushinda, unaona yanaacha kukushinda. Kila kilizuia wengine kule, unaona kimeanza kuwa tofauti. Unajua kuna watu wako hapa, ati ukianza kwenda nyumbani huwezi shuka nywele vizuri, ndio ukifika nyumbani waone uko na mashida. Eh? Unaona na manguo zile zimechakaa. My friend, mimi nikiamua na ngaranga na kanyanga gari. Yes. Na nikifika kama tulisoma na wewe ama mtu nakujua, nikikuona na kusimamisha na teremsha kioo na kusalimia. Ukitaka lift na kupatia, rogea hapo nikuone. Sema amen. Lakini wengine, kuna jamaa mmoja alikuwa tunaongea naye, akaniambia mimi pastor siwezi enda nyumbani na gari. Akaniambia mtu fulani, akanihesabia fulani alijenga nyumba, alikuwa anafanya mahali fulani, na wakati anaelekea kudedicate nyumba yake alikufa na yeye na watoto na ai. Nikamwambia Saitani, nikamwambia wewe si hao, you are differently different. Sema amen. Sema amen. Huwezi kuwa chini ya mafuta kama haya na kuendelea kuogopa shetani vile uliogopa kabla hujaokoka. Kwani ni Yesu gani mlikutana wewe? Muulize mwenzako, wewe ulikutana na Yesu gani?
Unajua huyu ni simba wa kabila la Yuda, na simba ni mfalme kila mahali anaingia. Sema amen. Akiingia katikati ya ndovu, ndovu wanatawanyika. Akiingia ndani ya nyati, nyati wanakimbia. Maana huyo ni mfalme, anatisha. Yaani kutisha kwako kunafaa watu wa feel. Sema amen. And especially watu wabaya. Watu wabaya. Hata kukuongelelea. Unajua nyinyi hamkupata Moi wakati alikuwa Moi. Kwa nini kuna watu hapa huku job? Yaani kwa hoteli ulikuwa unaingia hivi mkikunywa chai unasema tu mzee Moi. Unaona kama mzee kako hapo kana kuangalia tu kanaguza hata umesema nini? Unaanza kustuka. Kwa sababu presence yake ilikuwa everywhere. Sema amen. It was everywhere. Yaani ameweka watu mpaka mashinani, mpaka kijijini. Ndio ulikuwa unasema ka kitu unasikia Moi amesema Jumapili na watu wengine. Na mtoto mzee Moi alikuwa anatupigia simu asubuhi na mapema. Watu wanasemaje? Na kuna tuvijiji Moi aliingia, viongozi wengi wa leo hawezi, kwa sababu Moi alikuwa anajua every detail mpaka kijijini. Praise the Lord. Praise the Lord. So unatakiwa hata watu wakikusengenya ushago, wanataka kujua ni nani yako hapa na sisi. Kwa sababu kutisha kwako kunafaa kuwa kila mahali. Sema amen. Sema Yesu anisaidie. Sema I receive power. Sema I receive power to tread upon every witchcraft and every power of the devil in the name of Jesus. Pokea nguvu. Hii kitu kama ni kitu ya kukunyisha, ningekudunga sindano, nikushike, nikupige head, nikuweke chini, nikudungishe hivi, nikufinyie sindano. Ukunywe kitu. Kwa sababu hii kitu ukikunywa, my friend, hakuna mchawi utaogopa. Sema amen. Unasikia tu mtu anasema, oh, huyu nitamuonyesha. Unajua na wewe tutaonana usiku, ukienda kulala na wewe tutapambana. Utaniona kwa ndoto zako. Sema amen. Utaniona kwa ndoto, utaniona ukiwa upanda gari, tutapambana. Sema amen. Sema oh God, bless me, give me power. Hata yule mzee wetu, the chairman wa Gen Z alisema tunataka power. Tunataka nini? Hatuwezi bila nini? Hatuwezi bila power. Ukikaa hivi my friend, hata wanasiasa wanajua huwezi bila power. Huwezi bila power. Ukikosa nguvu, my friend, watu watakukonjolea, watakutemea mate, watakutemea kikohozi, watakufanyia kila kitu. Ukienda kulala watakukonjolea, watakunyea, watakusoma kausubizia, wanakunyambia mbru. Usiku ukilala unasikia mtu amekukalia mapua mbru, anakunyua, atakufanyia vitu. Watu watakufanyia. Kwanza ukiwa ulikuwa na power na ukose power, receive power. Receive power. Receive power. Receive power. Mahali mama alishindwa utafaulu. Mahali mama alishindwa utapenya. Mahali baba alishindwa utapenya. Mahali ango alinyongewa hautanyongwa, utapenya, utapenya. Receive power. Sema I receive power. Imagine Luke 10 verses 19. Luka 10 mstari wa 19. Yesu anasema, behold, I give you power to tread upon snakes and scorpions and all the power of the enemy, and nothing by any means shall hurt you. Hey, hey, mwambie mwenzako hey.
Hey.
Mwambie mwenzako hey.
Hey. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka
Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge
na nge na nguvu zote za yule adui.
na nguvu zote. Hebu rudia hapo. Na nguvu ngapi?
Na nguvu zote za yule adui.
Hebu sema kwa nguvu ngapi?
Zote.
Nguvu zote za yule adui.
Wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Tazama, nimewapa uwezo wa kukanyanga nyoka na kukanyanga nge. Nyoka ni roho ya mchawi. Nyoka ni roho ya mchawi. Kwa sababu ngoja nikwambie, watu wote wako hapa, na mimi nataka kama uko hapa uliwahi ota unakimbizwa na nyoka usiku, hebu inua mkono wako juu. Inua tu mkono juu. One. Nani mwingine? Waoga. Endelea kuogopa bure. Hakuna kitu unafanyiwa. Uliwahi ota ukifukuzwa na nyoka kwa ndoto? Weka mkono juu. Aha. Okay. Uliota unafukuzwa na nyoka wa aina gani? Ongea kwa mic, eh? Aha.
Bana, nikiingia kwa maji tu, kwa maji kulikuwa na nyoka. Nataka kuniuma.
Nyoka.
Yes.
Ni nyoka inaweza kukumeza ama inaweza kukuuma?
Kuniuma.
Kukuuma tu.
Yes, yes.
Sasa ndio nakwambia watu wote wanaotanga na nyoka katika ndoto, hakuna mtu anaotanga na ile nyoka inaweza mumeza. So nyoka inakuuma, haikunywi damu yako, haikuli nyama yako, inakuacha uishe. Hivyo ndio roho ya mchawi iko. Ataroga mtoto wako asisome, na si kwamba atasomesha wake, na si kwamba pia atafaidika mtoto wako asifanye nini, asiposoma. Eh? Praise the Lord. Mchawi atakuroga biashara yako iishe, na si kwamba anaanzisha yake, na si kwamba hiyo pesa ulikuwa unapata atapata. Yaani ni roho ya kukufanya tu bure. So wakati ambapo tunaongea kuhusu Yesu, Yesu anasema nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na kukanyanga nge na kila nguvu zote za yule adui. Ni kumaanisha kwamba nguvu ya uchawi, nguvu ya uganga, nguvu ya majini, nguvu zote Yesu amekupatia nguvu ya kuzikanyanga, kuzikanyanga, kuzikanyanga. Pokea power, pokea power, pokea power. Kazini utakanyanga, kazini utakanyanga, kwa biashara utakanyanga, pale umeolewa utakanyanga, pale umezaliwa utakanyanga, na hakuna kitu watakufanyia. Biblia inasema ya kwamba wala hakuna kitu kitakachokudhuru. Kakuta hapa kata. Hakuna kitu kitakachokudhuru. Usakatila bakataya. Nasema siku ya leo naongea na maisha ya mtu wamekutaabisha kijijini, lakini katika jina la Yesu utarudi kijijini na power. Nasema unarudi kijijini na power. Sema power. Ongea kwa nguvu tena, sema power. Sema nitarudi na power. Sema kwa nguvu, nitarudi na power kwa jina la Yesu. Hiyo ndio imani yako. Yesu akasema, nitazama, nimekupa nguvu, nimekupa uwezo ya kuwakanyanga. Nakwambia utakanyanga vitu zao na haujui kama umezikanyanga. Hey, umezikanyanga zimewaka moto, lakini hujui kama umezikanyanga. Sema amen. Na ukifaulu kuzikanyanga, utanunua shamba lako vizuri. Ukifaulu kuzikanyanga, utanunua gari lako vizuri. Ukifaulu kuzikanyanga, na kuambia utaolewa na hakuna tena kuhangaika katika mahusiano. Sema amen. Ukizikanyanga hata utakuwa na afya nzuri. Sema amen. Hebu weka mikono juu, sema I receive power. Sema I receive power. Sema napokea nguvu ya kukanyanga uchawi na majini na uganga na urogi kwa jina la Yesu. Watu wa roho mbaya hawataniweza. Ewe Bwana, nipe upako, nipe upako, nipe uwezo. Hiyo maombi umeomba wiki hii ikuendee vizuri. Nasema wiki hii kuendee vizuri. Na kuombea wiki hii kuendee vizuri. Sema amen. So ukiamini, hiyo ndio nimesema shetani hataki hiyo kitu.
Hiyo kitu. Nataka tumalizie na mstari mmoja. James chapter 1 verses 21. Ni vizuri ukiwa mtoto wa Mungu ukule neno la Mungu liingie katika moyo wako. Yes. James chapter 1 verses 21.
James 1 verse 21. Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote
Wekeni mbali uchafu wote
na ubaya uzidio,
na ubaya uzidio,
na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani,
na kulipokea kwa upole neno lililopandwa ndani.
liwezalo kuziokoa roho zenu.
Wala Biblia inasema ulipokee neno lililopandwa ndani ya moyo wako, ili ambapo lina uwezo wa kuokoa nafsi yako. Hiyo neno kuokoa inamaanisha kuponya, kukomboa, kuweka huru maisha yako. Praise the Lord. So what the spirit of unbelief does, it uproots or it hinders the word of God from being implanted into your spirit. So ikizuia ama iking'oa kile kilichopandwa, sasa roho ya unbelief itaanza kufanya kazi. Praise the Lord. So Biblia inasema neno lililopandwa. Kwa hivyo lazima upatie mtumishi wa Mungu nafasi apande neno katika moyo wako. Utajisomea baadaye kwenye kitabu cha Matthew chapter 12, chapter 13, sorry. Mahali Yesu alipeana the parable of the sower, the seed and the soil. The sower is the one that is preaching. The seed is the word of God. The soil is the heart. Na Yesu hapo akaonyesha aina nne ya mioyo. Aina ya kwanza ni moyo ambao uko na mawe. Neno la Mungu linaanguka na halifanyi chochote, halizai, ama litaanza kumea kisha baadaye litanyauka. La pili ni michogoma. Michogoma ni ama miiba, ni marafiki waliyekuzunguka. Kama neno la Mungu litajenga imani, lazima uangalie, ufanye kitu tunaita friends audit. You must audit your friendships. How many people are around you are talking about God and your faith positively? Kuna wale ambao wanakuzunguka wanaongea makanisa ya leo, unajua makanisa ya Nairobi, unajua makanisa, makanisa ni biashara, makanisa, makanisa, yani kitu kile wanaongea. Although wanakaa kama wanakujali, lakini si wewe wanajali, wanatafuta jinsi ya kung'oa kile ulichoamini. Sema amen. Sema amen. Sema amen tena. Number 3 ni mchanga wenye rotuba. Wale watu ambao huja kanisa. Unajua ninapowaangalia hapa mara nyingi most of you mnaandikanga. Nikisema mnaandika, nikisema mnaandika. You know, hata ukija katika ibada ya kwanza utapata hivyo hivyo. I thank God for having such people. But again, you should not just be a good secretary. Kuna watu wengine ni secretary wazuri kuandika tu notes, kuandika notes. Lakini akitoka hapa hakuna kitu anafuatanga. Muulize mwenzako, uko wapi wewe? Mwingine unajua ungojea kujibu, sema uko wapi wewe? Angalia tu vizuri mzee, wewe uko category gani? Ni ya kuandika na hakuna kitu unafanya, ama unaandika na unafuatilia? Praise the Lord. Praise the Lord. So lazima tuelewe ya kwamba kuna watu ambao ni waandishi wazuri. Mchungaji akiandika akisema Sema, oh, hii mstari iko hapa. Andika. Lakini hakuna kitu anafanya. The word, neno la Mungu lazima ulichanganye na imani. Sema amen. Sema amen. Nafikiri ni mstari wa the book of Hebrews chapter 4, if I'm not wrong, inasema kwamba because they did not mix the word with faith. So ni lazima uchanganye. You must mix the word of God with faith. Kile ambacho umesikia urudi tena ukichanganye na imani. Bwana asifiwe sana. Usipoichanganya hakuna kitu inakusaidia. Utapata ya kwamba wewe you are just a good secretary in the church. You writing, writing, but you are not growing. Haukui katika imani yako. Aha. Hebrews chapter 4 verses 2. Ndio nataka kumalizia nayo. Acha tuanze mstari wa kwanza. Hebrews chapter 4 verses 1 and 2 inasema, let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it.
Hebrews 4 verse 1. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
Basi ikiwa kungaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope
hatuongope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Maana ni kweli
Maana ni kweli
na sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao,
sisi tumehubiriwa habari njema kama hao,
lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao,
lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao,
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia.
maana haikuchanganyika na imani hao walioisikia. So unaweza ukasikia injili ya uponyaji, injili ya ukombozi, injili ya kufanikiwa katika maisha. Because let me tell you something, hakuna kitu kinaitwa ati injili ya hiki, injili ya injili ni moja. Injili inafungua. Sema amen. Katika injili kuna uponyaji, katika injili kuna ukombozi, katika injili kuna kufanikiwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. So unaweza ukawa mmoja katika wale ambao injili haijakusaidia, ijapokuwa limehubiriwa very powerfully. You heard the word of God that demons can live your life, that God can deliver your life, that you can be liberated from the curse of poverty. Lakini kwa sababu ulipoisikia hukufanya lolote. Biblia inasema ya kwamba ajuaye kutenda wema na ule wema hajuaye hautendi, kwake huyo ni dhambi. Alafu nionyeshe imani yako kwa matendo. So imani ni kitendo. So if you believe, if you have faith in what I'm preaching, you will do something on about what you have heard today. Huu ni mwezi wako wa kuvunja vizuizi. Nasema huu ni mwezi wako wa kuvunja vizuizi. Hebu simama kwa miguu yako tu katika jina la Yesu. Thank you Lord. Shakalabakatalabushelelebuza. Rakunda la baba baba shalabala baba. Reke perebe katura bagada. Nataka tu ufungue kinywa chako. Nataka tu mwambie Mungu, leo ninaomba katika jina la Yesu, vizuizi vya kila aina vikapate kukakatona kalibakapuri kafila kasia madohoriga. Kile kimezuia watu wenu, angalia maisha ya watu wenu, ni wapi huwa wanafeili, ni wapi mzazi labda halifeili, Na shetani anasema this is the same way you're going to fail. Karakotala magadabasha zanda la kotoro kosele magadihalanaha. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Rikatata baba baba baba, rikatata baba baba, rikatara baba baba, rikatala baba baba. Fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba. Prayer, prayer, prayer. Omba, omba, omba. Kakalagalagalala, rakakagagagagaga, rikakagagalala. In the name of the Lord, open your mouth and pray. Obala katalalaba, rakambalalala, riekazalagadada. Hey, omba, prayer in the name of the Lord. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Mwambie Bwana siku ya leo, kile ambacho kimezuia baba yangu, kile ambacho kimezuia mama yangu, kile kimezuia watu wa ukoo wetu, Baba, siku ya leo ni mwanzo wa kukikanyanga, ni mwanzo wa kukishinda katika jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray in the name of the Lord. Bombard that spirit through prayer in the name of the Lord. Wewe pepo ambao ulisema kwetu hakuna biashara itakayosimama siku ya leo katika jina la Yesu, I command you, release my life, release my life, release my life in the name of the Lord. Failure, I'm not your victim. I'm not your victim. In the mighty name of the Lord. Rakakatadadadada, rakatadadadada, rakatadadadada. In the name of the Lord. Somebody pray, somebody pray, somebody call on God. Omwambie Bwana katika jina la Yesu, let every power that has stood against my life, ikatolobababa, every power that has stood against my people, it shall not stop me. In the mighty name of the Lord, every power that has stopped others shall not stop my life, shall not stop me. Every power between me and my promised land, I come against you. I break your power. I break your power. I break your power. I silence your voice in the mighty name of the Lord. By the power in the blood of Jesus. By the power in the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. The blood of Jesus that speaks better things. Begin to speak in my life in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Every power that has dominated our people, it shall not dominate me. I receive power to tread upon every limitation, every limitation, every territorial limitation in the mighty name of the Lord. Every physical power, every spiritual power, every mental power that has oppressed people in my life, I come against you. I bind your power. I bind your power. I bind your power. Kelepo salababa, hikalabababa, shandalabababa. Somebody open your mouth. Wite Bwana, wewe mwambie Bwana, today I receive power. I receive power to tread upon this sickness, to tread upon the altars of poverty in my life, in my family. Ha shakalabagada reketelelebo rekapotakatada ikatoroboza raposhadima reketalamaba ikandolopo shalala. In the mighty name of the Lord. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Oh shalabababa rikandolobo salia ande ilakalo zekebebaha rikelia kodiara indoloko sherekara riekendololoza rendeloloza rukatatanana rekakandarana rekendeleketelele rikidalalala. Somebody open your mouth, call on him, call on him. Let Jehovah know that you depend on him. In the name of the Lord. For with God nothing shall be impossible. In the mighty name of the Lord. Kuna mtu ambaye Umeangalia watu wenu wamefinyiliwa na mapepo, wamefinyiliwa na maroho. There has been spiritual oppression. Call on God, mwambie Bwana, I refuse to be limited. Every demonic barrier, every demonic barrier between me and my promised land that God has promised, the job that God has promised me, in the name of the Lord, let that power, let that barrier be destroyed, be destroyed, be destroyed. Iharibike, iharibike katika jina la Yesu, iharibike. Oh, shakalabagada, shalabababa, shalabababa, shandalabababo, shandolobababa, shandolololoza, rekakandarara, rakandarababa, rakandarara, rikandolobababa, rikandalababa, irakandalababa, rikatarababa, rikatorababa. In the name of the Lord, command that limitation, hiyo kizuizi cha kiroho, hicho kizuizi cha kiroho walichokuinulia kupitia uwezo wa uchawi, kamata hiyo nguvu, bomoa hiyo madhabahu yao, pakatala baba. Kama vile Balaamu alishindwa, ndipo wataenda kushindwa, ndipo wataenda kuanguka, kama vile Balaamu alipoanguka, kama vile Mungu alimwangusha Balaamu, ndipo wataenda kuanguka. They will not stand, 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 they will not stand. Malika paladaha rikandalalala. In the name of the Lord. Ikadorobosha rikatatatata rikatatatata rikatalababa rikatalababa rikandolobosha dararara. In the mighty name of the Lord, every power that has risen against your life, command that power, command that power, command that power, command that power. Hiyo nguvu inayosema kwenu hakuna vile munaweza mukapenya, kwa jina la Yesu, command that power to die, command that power to stop in the name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Yale maroho yanayokataa watumishi wa Mungu wakiinuka katika ukoo huo, kamata hiyo nguvu, bomoa hiyo nguvu, sambaratisha hiyo nguvu. Kipawa chako kitaenda kuinuka, huduma yako itaenda kuinuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu inayosema watu watasoma ni kweli, lakini kazi haitapatikana, kamata hiyo nguvu katika jina la Yesu. Nguvu ya kuendelea kwa masomo, mwende mkaipokee, mupokee uwezo wa kufanya biashara za faida katika jina la Yesu. Bomoa hiyo nguvu, bomoa hiyo nguvu, bomoa hiyo nguvu, bomoa hiyo nguvu. Shakalabagada ikandoloboshalababa rikandolobababa rikandalababa rikandalala reketererala iaragazo likaha yekadalatayana rikatolababa rikatalababa rikandoloboshalababa. In the mighty name of Jesus Christ. Shelikaendo lipetahaya ilikezeleketakutaida rikakatatola ilokaido rikakatalakuaolakao rikakakadino bogodoia zikailelekayoilakao rikakakadare kailela rikaitalagadere indala baba baba. No power, no power shall bring me down in this Kahawa West. No power shall bring down Makatila Maganira. No power shall bring me down. Ikatolika petekaya. Shekaila katatata, rikakatatata, reketetetetete, reketatatata, rikakarabababo, shekarida baba baba. Kamata hiyo power, kamata hiyo madhabahu. Wewe mwambie Bwana, oh shalakatelila, rikakalalola, rikatatele, rikakatalala, ikatalababa, eketalakusadila, katiri kakakada, rikakadalala, In the mighty name of Jesus Christ. Kalipolototaya rikakadalalala, kwa jina la Yesu. Ina uwezekano ya kwamba kuna viapo walioinua, kuna madhabahu walioinua kinyume chako. You shall receive power today. Unapokea uwezo. Kakarila katerere rikakakakaka rikatatatata oh shadadadada. In the mighty name of the Lord, let every limitation placed on your life by the enemy break by power in the name of the Lord. Karira wahoza rikatatata rikakapapababa rikadelelele rekeshadararara. Somebody pray. Kuna mtu anaomba, kuna mtu anaomba na unamwambia Bwana, oh shalababina rekandelela iarakaza tadadada rikatatata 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 reketatata rikatatata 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 rikatatata. Oh, somebody pray, somebody pray in the name of the Lord. Sema in the name of Jesus. Sema in the name of Jesus, I will not be a failure. In the name of Jesus, because of me, nobody shall be a failure in my father's house, in my mother's house. In the name of Jesus, every limitation placed on my life by the enemy, break by the power of the blood of Jesus. In the name of Jesus, oh Lord, every limitation placed on my life by the enemy, break now by the power in the blood of Jesus Christ. Every limitation, every inherited limitation affecting my destiny, break by the blood of Jesus. Every inherited limitation affecting my destiny, break by the blood of Jesus Christ. Father, deliver my mind from fear, doubt, and negative thinking. Let my mind align with your word in the name of Jesus. Lord, enlarge my life, enlarge my territory, and remove every barrier standing between me and my destiny. Lord, enlarge my territory and remove every barrier standing between me and my destiny in the name of Jesus. Kataa kila nguvu ambayo inafukuza watu wa msaada, your destiny helpers, mapepo ambayo yanasumbua na kuhangaisha na kuondoa destiny helpers katika maisha yako. Katula kapalatanaha, watu wanaosimama kuja kukusaidia wanatawanyishwa, wanaondolewa, wana lose interest ya kukusaidia katika jina la Yesu. Kemea hiyo nguvu, pambana hiyo nguvu, bomoa hiyo nguvu. Katola kapalakata makatelebogodo reketelebababa italalalala rapapadababa rakatalalaba rikakandololo rekepokatete rekandolola riamakadololoza. Mungu ateteaye, Mungu ateteaye watu wake, Mungu anaobariki watu wake. Rekapolotokoshala ienteleboza rapapadadala rabashadianababa rikatalala raposokatatata riakatalalaba intararababa rakatalababa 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 rakondorobozande rikaparababa rikatorobozanda. Somebody prayer, mtu aombe. Kaloba kazanda karoba kashada karoba kashua zekapora katida ruakatatadada itatadadada. Somebody open your mouth, call on this God. Liite jina la Bwana. Rikakakagagaga rekekeregeda rukakagalagarara rekakandalababa itararababa.
Somebody prayer. Mtu anaomba na wewe unamwambia Bwana, Lord, this is not my life. Ninakataa kuishi maisha ambao sio yangu katika jina la Yesu. Somebody prayer. Keduli katala baba, rakanda rababa, rakando lobo zona, rakanda la baba, itara baba, rakanda la baba, rikanda rababa, rakando lobo zandiala, shadara baba, irakazo katala baba, tarababa zanda, mandolo kosiala baba, rikandere boziala baba, rikaimbala gadarara, rababa baba, rababa baba, rabosalima badara, ragandele boboza, shadara baba, intara baba, lakondoroboza, mashakada baba, itarababa baba, rakandele bosiraba, rekaindala baba, rikandala baba, itarababa baba, rakandololoza, riapandololoza, repondolololo, irabazo, irabazo, riebazonda, mashoborororo, rokondorororo, rokondolo baba, henda la baba baba. Somebody prayer. Kuna mtu anaomba na unamwambia Bwana, Lord, ikanda la baba, Lord, intervene, Lord, intervene. Bwana, ingililia maishani mwangu na unipe msaada. Kalipa katato rika kakabala kazira rie kanele boshariabo rukakabile vaila bozuza chinda la bobo zosobaha rie kepala katwayo zekairigaino rikakadiro gao rakandele baba baba rikatalalala. My Father, my God, every spiritual oppression, every power oppressing my life, oppressing my people through sicknesses, through poverty, through shame, through rejection, I command you, die by fire. Release my life, release my life. Rakatatata, rikakakakaka, rikakadarara, lelelelo zandalabala, lenda balababa, rapo sadira, rikaporobo, inderebo zandalalala. Kuna mtu anasaidika, kuna mtu anafunguka magonjwa yanayolia potaina, rikatala baba, hiragazo bashala, kwa jina la Yesu. Kedila patado, rikakadadada, rikanda baba baba baba. Somebody prayer, mtu aombe tu, ite jina la Bwana. Hey, zekadia la baba baba baba, shanda la baba baba, shatara baba baba, katika jina la Yesu. Whatever has oppressed others shall not oppress you in the name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo inatangaza siku ya leo, let the power come upon your life. Yalabozia katarara, rikakandara, rikatatarara, rakandolobo sharabarabara. Because God is taking over. God is taking over. God is taking over your life. Rikakondia balabona, riemambo dogodoza, zeketatara, rikatatata, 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 ikakadarara, ikakalaganara, rikakandala baba, ilababa baba, rikandala baba baba, ikatola baba. Every power, every territorial power operating in my father's house, in my mother's house, expire by fire, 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 expire by fire. Kariba katetu, rikakapila batatata, rikakiso kakakabokosh, heketeketetete, rekekakatatata, rikakatuti kalabosala bagara. Hebu inua mikono yako, sema katika jina la Yesu, kilichozuia wengine katika nyumba yetu, katika ukoo wetu, watu wa damu yangu, watu wa kijiji changu, siku ya leo Baba, naomba nipe upako wa mkombozi, nipe upako wa mkombozi wa nyumba ya mama yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Because of me, no more spiritual oppression, no more physical limitation. In the name of Jesus.
Father, I speak your grace. I speak total recovery. The grace to recover the lost years, the lost properties, the lost opportunities, oh God. In the mighty name of the Lord, my Father, my God, these ones and those who have watched this message, oh God, their life shall be different. Their life shall be different. Their life shall be different. Their light shall shine. Their light shall shine. In the name of Jesus, I bless the work of their hands. I bless their families. I bless their businesses. I bless their profession. In the name of Jesus, hawatahaibika kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.